Haleluya, watu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana, karibu katika kipengele cha pili cha siku ya leo katika semina yetu nzuri kabisa ambayo ilikwisha kuanza toka siku ya jana, ambaye ulibahatika kuweza kuifuatilia, uliona na pia ukasikiliza kwa namna ya audios WhatsApp, lakini pia kwa namna ya videos katika channel ya YouTube. Naamini umefuatilia, umejifunza pia ya kwamba mtambue mwokovu wa kweli ni nani katika Kristo. Kwa hiyo tumeona ya kwamba kwa kipengele cha kwanza, mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anamkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hivyo nikukaribishe sana ndugu mpendwa katika kipengele cha siku ya leo, kipengele cha pili, ili tuweze kusonga mbele zaidi katika kile ambacho Mungu amekiachilia tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili tupate kujifunza. Naam, kipengele cha pili tutaona pia kinazungumzia nini juu ya kutufahamisha sisi kwa habari ya mwokovu wa kweli. Kwa hivyo nikukaribisha sana ndugu mpendwa kwa habari ya kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Tunamtambua kwa kupitia zile hatua au kwa kupitia vigezo maalum. Nimekupa kigezo cha kwanza siku ya jana kinachosema mwokovu wa kweli ni yule ambaye anamkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio mwokovu wa kweli, kwa sababu kuna watu wameokoka leo kwenye makanisa lakini si wale wenye kumkiri Yesu, na ndio maana kuna watu wameokoka ila wakiwa kwenye makundi yao kule majumbani, kwenye jamii tofauti tofauti, marafiki, huwa wanajificha kama wameokoka, na ndio maana huwa hawamkiri Yesu katikati ya marafiki zao, katikati ya baadhi ya ndugu. Anataka aonekane bado anayo dini ile ile ya kwao, anajificha katika wokovu wa kujificha, na ndio maana kuna watu wa namna hiyo siku ya leo. Lakini pia tukajifunza ni kwa namna gani tutamtambua mwokovu wa kweli. Mwokovu wa kweli ni yule ambaye anamkiri Yesu ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye ni mtu ambaye ataelekea kuwa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo leo tena nimekuletea kipengele cha pili ambacho pia kitakusaidia wewe kuweza kupata kujua ama kutambua ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya. Kwa hivyo jina la Bwana libarikiwe sana ndugu mpendwa, na nikukaribishe sana, nikukaribishe na mkaribishe na mwingine. Ni wakati sasa wa kwenda kujifunza na kula mezani pa Bwana kile ambacho amekiachilia tena. Kwa hivyo wale ambao walifuatilia kipengele cha kwanza waliona kwa habari ya namna ambavyo nilifafanua ile title ya semina kwamba mtambue mwokovu wa kweli katika Kristo, ya kwamba nikafafanua pale ile title ina maana gani, na pia nikajaribu kuingiza pia namna ya uchambuzi zaidi katika kipengele cha kwanza. Kwa hivyo karibu leo katika kipengele cha pili ili tuweze kusonga mbele zaidi. Naam, kipengele cha pili kinazungumzia kwa habari ya kuepukana na dhambi. Kuepukana na dhambi maanake ni kwamba mwokovu wa kweli ni yule ambaye yuko mbali na dhambi, yuko mbali na maovu, yuko mbali na mabaya yote ya kila namna ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule ambaye ni mtu yule ambaye anaepukana au ameepukana na dhambi au anaepukana na uovu, anaepukana na mabaya yanayomchukiza Mungu. Huyo ndiye mwokovu wa kweli, si wale ambao wanakuwa wako katika makanisa au wako katika ibada, lakini bado mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kwa hiyo ni watu ambao bado wana tamaa ya vitu vingine tena, bado wanaenenda katika uharibifu, na watu hao ndio watu ambao husimama kwa ajili ya kuharibu na sio kujenga, kwa maana tayari bado ni watu ambao hawajawa waokovu wa kweli. Unajua, tunacholenga ni kweli, kama ambavyo nilisema kipengele cha kwanza, tunacholenga ni neno kweli. Unaweza ukawa ni mwokovu lakini sio wa kweli. Kuna mwokovu wa kweli, tunataka kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hiyo mwokovu wa kweli kwanza ni mtu ambaye anamkiri Yesu kila mahali atakapokwenda ndani ya moyo wake ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia mwokovu wa kweli huyo huyo ni mtu ambaye anaepukana na uovu, ni mtu ambaye anakaa mbali kabisa na uovu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana uhusiano na dhambi. Lakini leo hii kuna watu ambao wako makanisani bado wanafanya uzinzi, bado wanafanya mambo ya uchafu mbele za Bwana, lakini hao hao wanasema wameokoka. Maana yake ni kwamba wokovu wao wa kweli ni upi? Maana yake haupo. Haleluya! Wokovu wao wa kweli haupo. Na ndio maana nataka niongee na wewe mpendwa ambaye unanisikiliza kwa namna hiyo na unanitazama pia kwa wakati huu.
Nataka nikwambie ya kwamba mwokovu wa kweli ni mtu aliyekaa mbali na dhambi, ni mtu aliyeepukana na mabaya, machukizo yale ambayo yanamchukiza Bwana. Lakini si yule anasema ameokoka huku mnafiki, ameokoka huku anazini, ameokoka huku anatenda haya. No, huyo sio mwokovu wa kweli. Huyo ni anayetusindikiza au anawasindikiza wengine. Ye yuko nyuma, maanake ni mkia. Ni sawa na mkia anayesindikiza walioko mbele. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunapaswa kuwa ili tuwe waokovu wa kweli. Lazima tuepukane na uovu, lazima tuepukane na dhambi. Hilo liko wazi mpendwa, hilo liko wazi kabisa. Na Mungu hawezi akawa na ushirika na watu waovu, hawezi akawa na ushirika na watu wanaotenda dhambi, kwa sababu Mungu ni Mungu mtakatifu, nao wanaomwendea yeye yawapasa kuwa watakatifu pia. Biblia inasema iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu, kwa hivyo yatupasa pia kuwa watakatifu, na mambo yote ya kimungu ni matakatifu, na ukiyahitaji kuyapata, iwe ni nguvu zake, mamlaka yake, kila kitu cha kwake, baraka zake, vyote vya Mungu ni vitakatifu. Kwa hiyo humwendelea mtakatifu. Kwa hivyo vitu vya kimungu humtafuta yule anayefanana na vitu vile, mwenye asili ya vitu vile. Lakini nje na pale, maana yake ni kwamba mtu huyo akiwa muovu, Bwana anasema ya kwamba nitawakatilia mbali. Maana yake ni kwamba mtenda maovu anatembea akiwa amekufa, anatembea akiwa ni mfu. Na ndio maana hata Biblia inazungumza wazi, ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 1, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Maana yake ni kwamba si kwamba watu hawa wamekufa kwa hali ya kimwili, wanaishi na wanaongea kweli, wanacheka kweli, wanafanya hiki, lakini katika hali ya ndani, maana yake ni watu tayari wamekufa katika utu wa ndani. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni mtu aliyekaa mbali na uovu, ni mtu aliyekaa mbali na mabaya, ni mtu aliyejitenga kabisa, hatendi dhambi. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Na ndio maana kuna saa ama wakati unaweza ukaomba sana, kuna vitu ambavyo haviwezi vikaonekana. Ndio umeokoka. Kuokoka kwako sio shida, kuokoka kwako sio tija, lakini vipi kwa habari ya usafi? Vipi kwa habari ya ulivyo mbele za Bwana? Maana si wote ambao wao wanasema wameokoka wataitwa watakatifu. No, unaweza ukawa umeokoka lakini bado dhambi ina wewe, bado machukizo yana wewe, bado mambo mabaya yana wewe. Kwa hivyo tutasema kwamba mtu huyu sio mwokovu wa kweli. Kuna watu wengi kwenye Biblia ambao walisimama vyema kabisa, walisimama vizuri kabisa, na watu hao walienenda sawasawa, waliepukana na uovu, na ndio maana waliitwa watakatifu. Waliitwa ni watu ambao wanampendeza Bwana, waliitwa ni watu hodari, ni watu ambao Mungu akiwaangalia na wafurahia. Haleluya! Na ndio maana siku zote utamuona mtu mwenye vita ni yule aliye safi, ila aliye mchafu ndiye anayesababisha vita, kwa sababu kazi yake anakuwa na moyo au roho au moyo wa Ibilisi unatenda kazi ndani yake kwa kumwambia zini, kwa kumwambia ongopa, kwa kumwambia danganya, kwa kumwambia fanya hiki, kwa kumwambia fanya hiki. Hao ni watu ambao sasa hawajaepukana, wameokoka ndio, tunaabudu nao ndio, tunaimba nao ndio, tunacheka nao ndio, tunakaa nao ndio, lakini bado kuna namna ambavyo wokovu wa kweli haujawa ndani yao. Kwa hivyo hili ni jambo jema ambalo unapaswa kulitambua ya kwamba ili tumtambue mwokovu wa kweli, tunamtambua kwa kupitia nini? Vigezo maalum. Vigezo maalum ni vigezo gani? Tulikiona kigezo namba 1 ambacho ni kumkiri Yesu ndani ya moyo wa mtu na kuwa Bwana na Mwokozi wake. Lakini kigezo cha pili ni kile ambacho leo hii sasa tumekikuta hapa, kinasema ya kwamba ni mtu aliyeepukana na uovu na dhambi pamoja na yote yaliyo machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye ameepukana au amekaa mbali. Ni yule mtu anayekaa mbali na machukizo, anayekaa mbali na uovu, anayekaa mbali na madanganyo, anayekaa mbali na usengenyaji, anayekaa mbali na kila namna na yote yaliyo hila. Hayo yote hukusanywa na huitwa hila, hila za shetani, uongo, udanganyifu, si uzinzi na nini, yote hayo yanakaa humo, yanakaa humo katika hila, uovu, yanakaa humo katika dhambi. Kwa hivyo kuna namna ambavyo mpendwa, tunatakiwa kuweza kufahamu na kujua pia ya kwamba mwokovu wa kweli ni mtu ambaye yuko mbali kabisa na dhambi, yuko mbali kabisa na uovu, yuko mbali kabisa na mambo yoyote. Ni mtu ambaye anatazama Mungu anasema nini zaidi. Lakini kuna watu wanaotazama mtu anasema nini zaidi. Kuna watu wanaoongozwa na miili yao, wanaongozwa na dhambi zilizopo ndani yao na tamaa zao binafsi.
Na hao ndio wanaoangalia, kazi yao ni kuangalia nani yuko hivi, nani yuko hivi. Hawako kwa ajili ya kuutafuta uso wa Mungu, wapo kwa ajili ya kuangalia fulani vipi, fulani vipi. No, hiyo sio katiba na huo sio utaratibu wa Mungu ambao ametuachilia hapa au ameuleta hapa duniani. Kwa hiyo huo ni utaratibu feki na ni utaratibu ambao haufai. Nami najua tu kwamba watu wa hivyo itafika wakati watajipalia makaa wenyewe. Haleluya. Watajipalia makaa wenyewe, kwa sababu tunayo mamlaka ya kuomba pia kwa ajili yao na namna ya kufanya kwa ajili yao na namna ya kutamka kwa ajili yao. Kwa hiyo wala wasikupe shida. Kikubwa ni kusonga mbele ya kwamba kaa mbali na uovu, kaa mbali na uovu, kaa mbali na mabaya, kaa mbali na dhambi, ili sasa uelekee katika kuwa mwokovu wa kweli, kwa sababu Mungu atamwijia mtu ambaye anaitwa mwokovu wa kweli. Hataijia mtu kila mtu kwa sababu huwa anaenda kanisani, kwa sababu huwa anaenda kufanya hiki, kwa sababu huwa anafanya hiki. Hapana, atamwijia mwokovu wa kweli. Huyo ndiye atakayemwijia. Haijii mtu ili mradi ni mtu kwa sababu yuko kanisani. Hapana. Ndio maana hata maandiko anasema ya kwamba mtakutwa wawili mkiabudu, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Aha, mtakutwa wawili shambani, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Maana yake ni kwamba atakayeachwa sio mwokovu wa kweli, na yule atakayetwaliwa ni mwokovu wa kweli. Sasa hapo kuna matabaka mawili na kuna makundi mawili. Anayeachwa ni nani? Je, hakustahili kwenda? Hapana, alikuwa anastahili. Kwa nini wasichukuliwe wote? Nasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mwingine ataachwa. Je, aliyeachwa ni nani na aliyechukuliwa ni nani? Tunapata majibu ya kwamba aliyeachwa si mwokovu wa kweli na aliyetwaliwa ni mwokovu wa kweli. Kwa hiyo ndugu mpendwa, kaa katika namna ya umakini mkubwa sana, kwa sababu tunachokitafuta ni uso wa Mungu pamoja na mbingu. Tunautafuta ufalme wa mbinguni, sio kutafutana raia. Wewe tafuta watu uache. Haleluya. Acha kutafuta watu, tafuta uso wa Mungu na ili baadaye uone ufalme wa Mungu. Achana na kutafuta watu. Mtafute Mungu. Kuna watu ambao wanakosa mbinu za kumtafuta Mungu, yani hawana maarifa ya kumtafuta Mungu, basi wanaona ni vyema wageuke kuwatafuta watu. Mtu unamtafuta wa nini akusaidii chochote? Haleluya. Na hauwezi kushindana naye, ukijiangalia hata ulivyo huwezi kushindana naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakupotezea wakati. Hivyo mpendwa, ni wakati wa kuamka kwenye akili zetu. Ni wakati wa kuamka na kupata kujua ya kwamba kwa wakati huu tulio nao ni wakati wa kuutafuta uso wa Mungu, ili baada ya hapo tuzione mbingu. Full stop, hakuna kingine. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule ambaye anakaa mbali na uovu, anaepukana na uovu, anaepukana na dhambi. Huyo ni mtu ambaye ataitwa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo wacha nikwambie siku ya leo ya kwamba ukitaka kuwa mwokovu wa kweli, huwa unamkiri Yesu kila mahali ndani ya moyo wako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia ukihitaji kuwa mwokovu wa kweli, epukana na uovu, epukana na mabaya, epukana na uongo, epukana na kuwatafuta watu, bali mtafute Mungu. Haleluya. Achana na habari za kumtafuta fulani, tafuta uso wa Bwana, maana huyo ndiye mwenye mbingu na huyo ndiye atakayekupa kibali cha kufika mbinguni. Maana maandiko yanasema wazi kabisa, ukisoma Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na mstari wa 6 ya kwamba Yesu anasema mimi ndimi kweli, njia na uzima. Sasa manake mtu hawezi akaingia mbinguni bila kwa mimi au kwa njia ya mimi. Anachomaanisha kwamba mimi ndimi kweli, uhai na uzima pia, na kwa namna ya kuweza wewe kupita kuingia kwa Baba aketipo katika kiti cha enzi. Unawezaje kupita? Maana yake mtafute Yesu aliye njia, kweli na uzima. Haleluya. Ili yeye akupe namna ya kukupa kibali cha kuingia kule, kwa sababu yeye ndiyo njia, hakuna njia nyingine ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mwokovu wa kweli njia yake lazima awe Yesu Kristo. Uzima wake lazima awe Yesu Kristo. Kweli yake lazima awe Yesu Kristo. Lakini nje na hapo, badala ya kweli iwe Yesu Kristo, unaleta uongo ambao ni wa mwili wako, uongo wa mawazo yako, ya fikra zako. Je, uongo ni njia ya kukupeleka mbinguni? Hapana. Maana yake ni kwamba ni kitu ambacho tutasema la hasha, isipokuwa ni kwamba ni namna ya wewe kwenda shimoni peke yako, unajipeleka mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo mwokovu wa kweli, ndugu mpendwa, ni mtu ambaye amekaa mbali na uovu, ni mtu aliyeepukana na uovu kabisa, ni mtu ambaye yuko nje kabisa na uovu, yuko mbali na uovu. Huyo ndiye tutamwita mwokovu wa kweli. Haleluya. Huyo ndiye tutamwita mwokovu wa kweli. Kwa hivyo lazima, ndugu mpendwa, ulitambue hilo na uweze kuwa na maarifa na ufahamu mkubwa wa namna gani utaketi katika kuwa miongoni mwa watu ambao ni waokovu wa kweli. Haleluya.
Ni wokovu wa kweli. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo na uweze kulielewa pia, kwa sababu litakusaidia sana, litakusaidia sana. Lakini nje na hapo, maana yake ni kwamba utaenenda na wakati unaenda kwa kujichosha, maana hakuna faida utakayoipata isipokuwa ni kupoteza wakati na kupoteza muda wako pia. Unaweza ukahisi uko sawa na wakati unaenda na Yesu pia hajulikani anakuja lini, maana ni wakati wowote, anasema nyakati ndo hizi. Kwa hivyo haijulikani ni siku gani anakuja. Kwa hiyo anza sasa, badilika kuwa mwokovu wa kweli, kuwa mwokovu wa kweli. Ulikuwa unawatafuta watu, sasa achana na watu, maana wao hawana mbingu ya kukupeleka wewe. Mwenye mbingu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kaa kwa kumtafuta Mungu, achana na habari za kutafuta watu. Kwa hiyo hilo tu mpendwa, uweze kulijua. Usikae kwa kuwaza fulani na no, mtafute Mungu, kwa sababu ukiwa nje na hapo unaanza kujiondoa katika kuwa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo naamini kabisa kuna watu ambao kidogo mioyo yao inapata shida kwa kusikia haya, lakini mimi naamini ya kwamba siku zote kweli huwa inalenga watu na inawajenga pia. Kwa wale watakao ikubali itawajenga, lakini wale ambao wataendelea kuwa wapinga Kristo watazidi kuongea na kutafuta watu. Haleluya, haleluya. Nami nawacheka sana kwa sababu hawana lolote walitendalo la faida. Kwa hiyo mtafute Mungu na kwa namna ya bidii sana, tafuta uso wake, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa msaada siku za mwisho, atakayekuwa njia, atakayekuwa mfariji wako, atakayekuwa upande wa mkono wako wa kuume, ndiye atakayekubeba na kukunyakua wewe, wala si mwingine. Kwa hiyo kila mwanadamu anategemea kunyakuliwa. Hakuna mwanadamu atakayemnyakua mwanadamu mwenzake isipokuwa ni Bwana peke yake. Haleluya. Kwa hiyo mpendo, lazima utambue ya kwamba mwokovu wa kweli ni mtu aliyekaa mbali na dhambi, ni mtu aliyeepukana na uovu, ni mtu aliyekaa mbali kabisa na mabaya. Tusome kitabu kile cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe jambo hapo kwa mtu huyu aliyekuwa mwokovu wa kweli. Haleluya. Aliyekuwa mwokovu wa kweli. Nikuonyeshe jambo katika kitabu hicho cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe jambo hapo ndugu mpendwa, ili uweze kujifunza zaidi. Ni kipengele cha pili na siku ya pili, naam, katika semina ambayo inasema mtambue mwokovu wa kweli katika Kristo. Kwa hivyo tutaendelea kumtambua kwa kadri ya vipengele mpaka ile siku ya Jumapili. Tutakuwa tumeshamfahamu mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya. Kwa tutakuwa tumemfahamu kabisa bila shida yoyote. Naam, tusome kitabu hicho cha Ayubu. Ayubu ile sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tarudia tena andiko hilo. Nataka uelewe ya kwamba mtu huyo alikuwa ni mwokovu wa kweli. Mtu huyo alikuwa ni mwokovu wa kweli, si kama wanadamu wa leo. Yaani ni watu ambao tuko nao, akija kanisani au akikutana na muumini au na mtu fulani, anaonekana ana vazi fulani, lakini kumbe ndiye kichomi, ndiye mbaya na ndiye anayesababisha migogoro kwa watu wengine. Kwa hivyo palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Nisikilize kwa makini, huyu ni Ayubu katika nchi ya Usi. Je, ni mtu ambaye aliishi kwa namna gani? Na je, tukiyatafsiri maisha yake kwa namna ya huu mstari wa kwanza, tunapata nini hasa kwa habari ya ujumbe huu ya kwamba mtambue mwokovu wa kweli katika Kristo? Maanake ni kwamba tunapata jawabu ya kwamba mtu huyu alikuwa ni mwokovu wa kweli. Kwa nini? Tusome maandiko, anasema mtu huyo alikuwa jambo la kwanza mkamilifu, jambo la pili mwelekevu, jambo la tatu aliyemcha Mungu, jambo la nne na kuepukana na uovu. Sasa huyu unamweka wapi? Na kipengele cha leo kinasema mwokovu wa kweli ni yule aliyeepukana na uovu au anayeepukana na uovu au anayekaa mbali na mabaya. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Haleluya. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa hiyo lazima ifike wakati utambue ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani. Mwokovu wa kweli ni nani? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo unapaswa kuweza kulitambua, mtu wa Mungu. Nami natamani sana uweze kujua, na siku zote huwa napenda kuisema kweli kwa sababu hicho ndicho ambacho kimenileta duniani.
Maana nikipindisha pindisha na kuleta mambo mengine kwa kuwataka watu wengine wanifurahie, no, ni heri kuchukiwa, lakini kweli ifike kwa watu, kwa sababu ndicho ambacho Mungu ametuweka nacho na ndicho ambacho Yesu alikirejesha duniani baada ya kweli kupotea, akaja akairejesha kwa namna na kwa njia ya msalaba wake, kwa kumwaga damu ili kweli yake irejee. Ndio maana anasema amina, amina nawaambia, yeye aliyeketi ndani ya kweli na ndiye atakayekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Hicho ndicho Yesu alichotuachia, maanake lazima tuiseme iliyo kweli. Sasa mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hebu tazama, ni jambo la ajabu sana, ni jambo la ajabu sana. Maanake huyu ni Ayubu, ni mtu ambaye alikuwa ni mkamilifu. Watu wengine husema mwanadamu gani anaweza kuwa mkamilifu? Inawezekana, inawezekana. Maandiko anasema nini hapo? Basi kama Biblia yangu imekosewa, basi soma ya kwako tusikie. Ninaamini kabisa imeandikwa hivi ya kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Haleluya. Katika nchi ya Usi. Anasema hivi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Unaona sasa? Je, hakuna neno mkamilifu? Ukamilifu unaletwa na nini? Ukamilifu huu sio kwamba yeye ni Mungu, no. Anapoitwa mkamilifu maana yake ni mwokovu wa kweli. Sijui kama anaeleweka mtu wa Mungu. Haleluya. Anapoitwa mkamilifu sio kwamba analingana na Mungu, no. Sio kwamba ana uwezo kama Mungu, hapana. Yeye ni mwanadamu, Mungu ni Mungu. Atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa mwanadamu. Lakini ukamilifu wake unaletwa na nini? Unaletwa na kule yeye kuepukana na uovu na kule yeye kuendelea kumkiri Mungu. Maanake tunaona hata wakati wa shetani kumjaribu, tunaona hata alipopigwa yale majipu, maanake ni kwamba kuna baadhi ya watu, hata mke wake akamwambia suasi tu, Mungu gani huyu? Aliendelea kumkiri Mungu ndani yake. Haleluya. Hicho ndio kipengele cha kwanza, akaendelea kumkiri Mungu ndani yake, hakutaka kabisa kutenda dhambi. Unaona sasa, hata maandiko ukisoma hicho kitabu cha Ayubu utaona maandiko yanasema ya kwamba pamoja na yote Ayubu aliendelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Hakutaka hila wala chochote kutenda kwa kinywa chake, hakutenda uovu. Sasa huyu mtu unamweka wapi kama hautamwita jina lake mwokovu wa kweli? Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni jina special kabisa ambalo linastahili na linalofaa kwa watu ambao wanaenenda sawasawa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wokovu wa kweli ukaa kwa mwokovu wa kweli. Mungu akatuletea wokovu wa kweli, lakini unawataka wale ambao ni waokovu wa kweli. Kwa hivyo haiwezekani wewe ukawa mwokovu wa kweli lakini haujaepukana na uovu. Haumkiri Yesu hata katikati ya dini zingine. Haumkiri Yesu hata katikati ya ndugu zako. Unapokuwa kwa ndugu zako unaona kama vile hata kauli zinabadilika. Oya vipi inakuwaje? Yaani hayo mambo yanakuwepo tu bado. Haleluya. Kuna namna ambavyo watu bado hawajawa katika namna ya kuwa waokovu wa kweli. Wanapokuwa katika mazingira ya kanisa utasikia kweli Bwana Yesu asifiwe nyingi kweli kweli, ame ame, haleluya haleluya haleluya, ziko nyingi kweli. Lakini mwisho wa siku anapotoka nje ya kanisa anaendelea na kitu ambacho ni kingine kabisa. Maana yake yale mambo ya zamani bado yako ndani yake. Hajawa mwokovu wa kweli ili sasa enende katika namna ya mabadiliko yale sawasawa na wokovu unavyosema. Kwa sababu ukisema nimeupokea wokovu, it means uenende sawasawa na wokovu ulivyo, sio uenende sawasawa na wewe ulivyo au sawasawa na namna ya matendo ya zamani. Haleluya. Na ndio maana kuna watu wa leo ambao wanasema wameokoka ila wanaenenda katika namna ya matendo ya zamani, wanaishi katika njia za zamani, ila wanakuwa wanasema wameokoka. Huyo huyo ameokoka lakini bado ni muongo. Huyo huyo anaokoka lakini bado kazi yake ni kusakizia tu mabaya kwa wengine. Kazi yake ni kuchonga chonga, ni kusingizia, ni kuandaa mabaya kwa ajili ya wengine. Alafu huyo huyo anajiita mwokovu, tena anatembea amenyooka kabisa. Ni mtu ambaye anakaribia kupinda huyo. Haleluya. Anakaribia kupinda na anakaribia kufa amesimama. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo tunatakiwa kuwa. Ifike tu wakati tuambizane ukweli ili mbingu tuzione. Unajua wakati mwingine tusiwekane wekane tu tukaangaliana. Ifike wakati tuambiane ukweli, kwa sababu ukweli ndio utakayemweka mtu huru na kufika katika ufalme wa mbinguni. Hakuna kingine, hakuna kingine. Na ndio maana ukitaka kuonekana mzuri kwa mtu badala ya kuonekana mzuri kwa Mungu unapoteza wakati. Haleluya. Hivyo fanya vile Mungu anasema.
Fanya sawa na Mungu ili Mungu akuone mzuri, kwa sababu yeye ndiye mwenye mbingu na yeye ndiye atakaye kuingiza katika ufalme wa mbinguni, wala si kingine. Haleluya. Tumeona mtu huyu Ayubu aliishi kwa namna nzuri sana, aliishi kwa namna nzuri sana, alikuwa ni mwokovu wa kweli. Hata alipopitia shida, alipopitia wakati fulani ule mgumu, aliendelea kumkiri Mungu. Hakutenda uovu, hakutenda hila, hakutenda dhambi, aliendelea kusimama mbele za Bwana. Huyu ni mwokovu wa kweli, ni mwokovu wa kweli. Yapo mambo mengi sana ambayo yanajumuishwa au yanajijumuisha kuweza kuleta wokovu wa kweli ndani ya mtu, lakini lazima pia tuseme ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye ameepukana na amekaa mbali kabisa na uovu. Haleluya, amekaa mbali kabisa na uovu. Kwa hivyo tusome tena andiko la Isaya, Isaya ile sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza, sura ya kwanza tusome pale. Kuna jambo ambalo ninahitaji mtu wa Mungu uweze kulifahamu, uweze kulifahamu. Nitasoma hicho kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na mstari kuanzia ule mstari wa 15 na kuendelea pale. Ninataka nikuonyeshe jambo ni zuri sana na litakufundisha pia namna ya kumtambua mwokovu wa kweli. Haleluya, namna ya kumtambua mwokovu wa kweli. Nitasoma Isaya ile sura ya kwanza mstari ule wa 15. Biblia inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Mikono yenu imejaa damu. Maanake ni kwamba anasema nanyi mkunjuapo mikono yenu, mkunjuapo mikono yenu, anasema ya kwamba nitaficha macho yangu nisiwaone, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi, sio machache, mengi, sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Maanake ni kwamba hawa ni wadhulumaji. Tunaposema mikono imejaa damu, haimaanishi umemshika mtu kamchinja. Unajua iko hivi, unaposababisha mwingine akakosa amani kwa sababu yako, umemwaga damu katika ulimwengu wa kiroho. Maanake kuna namna umeuvunja moyo wake katika wokovu. Haleluya. Na kwa tafsiri nyingine, mikono yako imetumika kuweza kumwondoa yule mtu katika system ya kimungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma huo mstari wa 16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya, acheni kutenda mabaya. Anachohitaji Mungu tugeuke tuwe wokovu wa kweli. Ukirudi mstari wa 15 anasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, nitaficha macho yangu nisiwaone. Anasema kwamba naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu, mikono yenu imejaa damu. Maanake ni kwamba anasema kumbe tutaomba sana, tutafanya hivi sana, lakini ndugu, kama unahusika na mambo ya uovu, mambo ya dhambi, usengenyaji na mambo mengine, kila saa unakalia tu kupeleka maneno mabaya mabaya ili wengine wapate shida, maana yake wewe ni mtu unatembea umekufa, wala Mungu hakusikii. Ifike tu wakati tukwambie Mungu hakusikii kamwe. Haleluya. Ndio hawa watu ambao wakiambiwa ukweli wanaanza kusema watu, huyu mtu yuko mwilini, anahubiri mwilini. Haleluya. Anahubiri mwilini kwa sababu tu ni Roho Mtakatifu amemgusa. Sasa yeye anayesema kwamba watu wanatembea mwilini, watu wanatembea mwilini, atembee rohoni na tumuone, atufundishe tuone. Haleluya. Wakati mwingine ndio maana hawa ni watu ambao hata roho hatumsikii ndani yao akizungumza au akinena. Kwa hiyo inakuwa ni shida, kwa sababu kuna namna ambavyo hata roho hakutaki kwa sababu ya ulivyo. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ulivyo. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna jambo atafundisha mtumishi wa Bwana, mtalipokea pia. Ni zuri sana. Nafikiri na hilo litakujenga zaidi. Litashindilia pale kuweka uzito. Haleluya. Kuna mtumishi wa Bwana atakufundisha, utakutana naye baadaye. Atakuonyesha tu kitu gani ambacho kinakusumbua, ni nini kinachokusumbua mpaka ufike hapo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wewe unatakiwa kuwa. Nafurahi sana kwa kamanda huyo. Kwa hiyo atakupa tu habari baadaye, ili wewe unayeona kwamba watu wanatembea mwilini ndio uone sasa ya kwamba kuna majembe yanatembeaga rohoni, yanapogusa moyo unaanza kuna kuongea vitu vingine. Kwa hiyo moyo tunaugusa na utaendelea kuugusa, kwa sababu tunajua kabisa hawezi mtu wa namna hiyo kutuzuilia au kutufanya chochote. Haleluya. Kwa hiyo tumesukwa kwa namna yeyote ile, kwa rohoni na katika hali ya nje pia. Kwa hiyo anasema jiosheni, jitakaseni, basi tuondoke katika hila, tuondoke katika mabaya.
Tunachokitafuta nini? Mungu anataka nini kwa kutuhabarisha kwa kinywa cha Isaya? Anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Anachomaanisha ni kwamba tuhame katika namna ya kuwa wabaya ili tutafute uso wa Mungu, ili tuwe waokovu wa kweli. Kuna mamtu bwana kwenye Biblia yalikuwa maokovu ya kweli. Yaani ukiliangalia huwezi ukalifanya chochote. Mtu ni mtu aliyejaa upako, ni mtu mwenye nguvu, ni watu ambao ukimwangalia ameshiba, kivuli chake kinawainua watu. Sasa wewe hata matendo hayajawahi kutokea kupitia wewe, una kelele nyingi kweli kama nyigu kabanwa na mlango, sasa mkia wake ule umeshindwa kutoka. Mjusi fulani kakabwa kweli mguu wake, anataka atoroke nchi lakini imeshindikana. Kwa hiyo kuna namna fulani mpendo nitakuwa kujua kelele nyingi na ingali hauna kitu. Haleluya! Yaani kuna namna fulani nitakuwa tu kutambua, na hii ndio inawasumbua watu kama hao, ya kwamba tunapowalenga wao wanageuka kusema oh, hawa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Wewe unamjua nani? Haleluya! Mungu ndiye anayetutambua bwana, sio mwanadamu. Mungu ndiye anayetutambua. Kwa hiyo badilika, uwe mwokovu wa kweli. Hakika nakwambia utakaloliomba Mungu atakujibu. Maana anasema mkunjuapo mikono yenu, mkunjuapo mikono yenu, anasema nitaficha macho yangu nisiwaone. Anasema naam, muombapo maombi mengi sitasikia, maana mikono yenu imejaa damu. Haleluya. Aha, kuna namna ambavyo Mungu anajaribu kutufundisha na anajaribu kutuweka mahala ambapo pa kuitwa waokovu wa kweli, lakini si vinginevyo mpendwa, si vinginevyo. Nje na hapo manake tunaitafuta mauti na wala hatutafuti uzima. Yaani ifike tu watu wanapoambiwa ukweli wa ukubali ukweli, kwa sababu huo ndio utakao waponya. Ifike tu wakati, na naamini watasarenda tu, kwa sababu hakuna jambo ambalo litaweza kushindikana. Na naamini hivyo kwa sababu upeo wao bado uko chini sana, na ndio maana wanakuwa wanaleta vitu ambavyo viko nje na mfumo wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo itafika wakati mtu atakapokuwa na ufahamu na akili ile njema, basi ataweza kutambua ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya zaidi ili Mungu amuone yeye ni mwema kuliko wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo ni bora zaidi mpendwa kuutafuta uso wa Mungu na kuonekana bora kwa Mungu kuliko kwa mwanadamu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye mbingu na ndiye njia na ndiye uwezesho wa wewe kukufikisha katika ufalme wake. Kwa hiyo simamia hapo na uweze kwenda sawa. Mwokovu wa kweli ni mtu aliyekaa mbali na dhambi. Tumeona kwa Ayubu, tumeona pia Isaya jinsi anavyotuambia ya kwamba ni kwa jinsi gani. Ukisoma ule mstari wa 19 anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikubali kufanya nini? Kuuacha uovu, kukaa mbali na uovu. Wakati mwingine tunaviomba vitu hatuvipati kwa sababu tuna uovu. Na inawezekana hata ulichonacho ulikipata kwa sababu kuna wakati ambao siku moja ulikaa sawa, basi siku hiyo ikaangukia na hicho ulichonacho. Sasa na mimi niseme tu kwamba hakitakaa, hakitadumu, hakitadumu. Na mikono siku zote ya muovu huwa haiwezi ikashikilia vitu vya kimungu siku zote. Kuna wakati kitakuponyoka tu. Haleluya. Na wakati wako waja, si muda mrefu kitakuponyoka. Kwa hiyo kabla ya hapo, badilika na umtafute Mungu na sio mwanadamu. Tafuta Mungu na uso wa Mungu ili Mungu aweze kusema na wewe zaidi kwa namna ya kukuinua. Haleluya, haleluya. Kwa lazima ndugu mpendwa uweze kulielewa hilo na uweze kujifunza zaidi kwa namna ya kuwa na maarifa makubwa na ufahamu mkubwa. Tusome pia andiko jingine, tusome andiko la mwisho na kisha nitamaliza. Andiko la Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 18 hadi wa 20. Maandiko matakatifu anasema kwamba ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari ule wa 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Anasema aliye ndani yenu, aliyepewa, anasema mliyepewa na Mungu. Narudia tena, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, si mali yenu wenyewe. Hebu tumika kwa Roho, usijitumie mwenyewe, usitumike kwa mawazo yako, usitumike kwa hila zako, usitumike kwa bifu zako, usitumike kwa visasi vyako. Tumika kwa kuongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya.
Maana kuna mamtu anatumika kwa visasi vyao. Haleluya. Na tumeshawagundua, tutawafyeka kweli kweli. Yaani hatuna huruma na nyie kabisa. Na mstari ule wa 20 anasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mlinunuliwa kwa thamani, maanake msalaba ilikuwa ni kosti yetu wenyewe. Msalaba ilikuwa ni gharama yetu wenyewe, kwa kulipiwa gharama ili tu tuwe waokovu wa kweli. Jamani, mbona kuna watu wana shingo ngumu hivi? Haleluya. Yaani kuna mtu ana shingo ngumu, huwezi amini, ana shingo ngumu kweli kweli, hawezi kukumbuka maandiko. Anasema maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa mwili wako leo unatumika kwa ajili ya kuharibu, mwili wako unatumika kwa ajili ya kusengenya, mwili wako unatumika kwa ajili ya kusoma maneno mengine, mwili wako unatumika, yani moyo wako umekaa unaungulia tu, nimfanyie fulani, nimfanyie fulani, inakusaidia nini? Mnyokee kama una ubavu, mwendee yeye, uongee naye kama unaweza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maana kuna watu kazi yao ni hiyo tu na wanawazunguka au wanafanya kitu kwa kuzunguka kwa wengine. Nyoka uje, maana si umekuwa, njoo alafu tukuone. Haleluya. Ila tujiandae kukimbia, kwa sababu kukimbia pia kupo. Maana tunataka kufika mbinguni, sio kucheleweshwa na watu baadhi na watu ambao wana hila na moyo wa shetani ndani yao. Kwa hivyo maandiko yanasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ndugu mpendwa, niseme tu maneno haya ya mwisho na kisha nikuache, ya kwamba ifike wakati tujue ya kwamba kwa nini tupo duniani. Kwa nini tupo duniani? Na kwa nini kuna mtu anaitwa marehemu wewe unaishi? Yaani jiulize mambo kama haya. Maanake ni kwamba ikiwa bado uko hai, kuna mambo Mungu anataka uyafanye, na ndio maana umebaki bado unaishi. Sasa wakati ambao Mungu amekuacha ili uyafanye mambo yake, unafanya ya kwako, unafanya ya mwilini, unafanya ya hila, unafanya ya mabifu, unataka bifu na ingali wewe mwenyewe unavyoonekana hauendani na bifu. Haleluya. Maanake ni kwamba mwili wako unatumika kwa ajili ya vitu vingine, sio kwa sababu Mungu amekupa uhai ili uyakamilishe, uingie katika mpango wake ukamilishe, uingie katika huduma yake uikamilishe, ila unakuwa unautumia mwili wako kwa kuingia kwa namna ya kutenda mambo mengine kabisa. Hebu fikiria wewe, utakosa nafasi ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Wakati wenyewe ndio umekwisha kuisha, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wenyewe umeisha. Kwa hiyo ndugu mpendwa, wewe ambaye huwa unakubaliana na maneno yangu, lazima kabisa umeweka hii, umeweka dole gumba juu, na ya kwamba lazima tuikubali kweli ili tuweze kufanikiwa. Haleluya. Lazima tuikubali kweli ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo na si kuzushiwa na mambo mengine ambayo hayapo. Mungu akubariki sana, niseme hivyo. Na pia hichi ni kipengele cha pili na ni siku ya pili. Basi tutakutana tena kesho katika kipengele cha tatu. Mungu akubariki sana, akubariki sana, na endelea kufuatilia zaidi semina hii katika WhatsApp na YouTube, na Mungu aendelee kukuinua zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nikukaribishe tena katika siku ya kesho. Amen.
Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana